Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, mko welo welo. Mimi na vichaka tuachanangi. Kwanza magiza na magizgiz, eh? Mavichake. Huko ndio naingianga. So guys, wadau, before nianze, nimewaambia kuna ile link niliwekea hapo ya channel ya kuingianga live. Hiyo ndio channel ambayo nitakuwa naingia naye live. So kama wewe unataka kujoin live yetu Makasatesh TV, kuna link ninaweka hapo bado. Hiyo ni link ya kuingia channel ya live peke yake. Now tuko kwa hii wadau. So ukifika huko make sure subscribe. Nadhani nimeifungua leo. Make sure una subscribe, like the video and also share. Na pia usisahau kuacha comment. Now iko hivyo wadau, leo watu wameshikwa. Ninajua ngori kubwa, hata nyinyi haiwashtui sana kama huyu afisa. Nyinyi hata magaidi hawashtui kama huyu afisa. But guys, remember, kazi ni kazi. Nikisema kazi na kazi namaanisha aje? Huyu afisa amekuja wakati ambapo kazi inaelekea kuisha. As in mishoni zimesimama, mishoni za DCI wetu zimesimama, na mishoni ya DCI wetu ilikuwa kupata watoto mahali walikuwa. Sasa hii story na mishoni imeanguka, imesimama tu mara moja. Hata sisi tumejiuliza maswali. Why? Kwa nini sahi? Why now? Why now? Na unajua sahi sio ile wakati tulikuwa tunaongea. Hapana, sahi ni wakati wa kutulia. But hata mimi unaona chenye nyinyi mnaona wadau, hata mimi niliona kitu kama hiyo. But sasa wadau naweza sema aje? Hebu mniambie naweza sema aje? Nyinyi mnaona venye anatuvuruga, sisi hatuna say. Mtu unaenda pale unavurugwa. Unaenda kusema ile unavurugwa. So hata venye mmechanganyikiwa bado ndio hata mimi nimechanganyikiwa hivi venye mnaona. Hey, kitu kingine naniambia, end waambie tu Godi direct. Niwaambie huyu msee maybe anakufanyia setup. But nakumbuka ni mkubwa manze. Godi anaweza niambia, we kijana uko na akili mzuri. Wewe umekaa hivyo ukaona msee na nikemea mbele yake, na huyu akinikemea mbele yake maybe asikie. Afisa Deno tena anaweza mshua anipige manze. So I fail to understand ni nani ndaambia hii story. Ni nani ndaambia? Nimeona kwa comment section wadau mna discuss, mnasema the way huyu afisa ana behave si mtu mse mzuri. Hata mimi na agree na nyinyi, ni ukweli. Na agree na nyinyi kabisa kabisa. But nitamwambia kiaje? Ni aje nitamwambia? Njia ya kumwambia ndio ngumu. Unaweza kuja uongee naye ilete issue. But the thing is, ni Mungu asaidie, apatie DCI wetu ujasiri. Akipatia DCI ujasiri aone ni kama hii ni setup. Guys, unajua niliwaambia jana, niliwaambia inaweza kuwa ni setup na inaweza kuwa ni mse mzuri. We never know. But tumekuja kuona first of all alisema ati Madam Liz arudishwe akiwa nini? Akiwa uhai. Sasa hapo imenipatia changamoto juu sisi tulikuwa nataka aangushwe manzee. So hata sisi tumechanganyikiwa. Si tulitaka aangushwe lakini inasemekana arudishwe akiwa uhai. So hata sisi kwetu kidogo ni changamoto wadau. Kitu ya pili, anaulizia kile information ya kila mara Baby Gloria akajua mahali yako, ehe, Kachura, ehe, Benten, ehe, hizi stone na uniform na kutandika magaidi vinoma wadau, vinoma. Hii baka imefika pale nikashindwa, kwani rada? Kwani hivi ndio tutafanya kazi? Afisa George mwenye baka anapewa heshima na DCI Godfrey. Msikii wadau analimwa kulimwa. Makofi. Unajua kulima afisa kama huyu na mko rank moja ni kama useme ati Gachagua aende amslap nani? William Ruto. Ama William Ruto amslap Gachagua. Hiyo ni ngumu manze. Hiyo ni ngumu. Ifai, hata kama si kitu ngumu, ifai kuwa hadharani hiyo design. Inafaa ikuwe fiche. Basi sasa tumeona imehappen hivyo. Kama ni kupigwa wanapigwa. Hata sisi tunakemewa. Mnaona vile sisi tunavurugwa, si kucheke. Si hapa venye mnatuambianga ati enda muulize. Unajua sometimes mnapenda kutuwaste hata nyinyi wenyewe. Ati wewe endeni muulize hii hivi na hivi. Wah, hizi sasa mimi naangalia comment section zenyu, naangalia comments tu hivi nashangaa nitawaambilia wapi. Yes, sisi assume, lakini nashangaa nitamwambilia wapi? What if atakuwa against mimi nijipate kwa ngori? Huku kuna wadudu wengi.
What if atakuwa against mimi nijipate kwa ngori? So unajua kuna vitu lazima mimi mwenyewe nifikirie. Lazima mimi mwenyewe nifikirie before niende niongee. Nisiende kuropokwa tu pale, muone nikitandikwa tena, muone nimewekwa pingu, nimefanya nini, nimepelekwa ndani. So kumbuka huyu ni afisa. Inafaa aulizwe na heshima. As in, kidogo mimi naweza sema mtu angefit kuuliza Godi pale hata kama atamletea shida ni Samaritan. Samaritan ndiye angefit kumfanya nini? Kumuuliza Godi. But sasa mimi itakuwa aje manze? Nitakuwa nimeruka step kubwa zaidi na ni vibaya. So wadau, kuna area siwezi vuka. Kuna mipaka siwezi vuka. Sasa ni kusikiza tu nasikiza. But sasa wadau, nataka tupatane pale live. Juu saa hii video mtaona kama nisha upload. Nataka tupatane pale live. Wadau, nataka mpush story. Eh? Na mimi nataka mdozi leo a watch live yangu. Nataka Samaritan a watch. Eh? Hata kama akosi, Mungu amsaidia a watch. Nitamforwardia link. Mimi wacha a watch. Na naomba DCI Godfrey a watch hii video. Mi wadau, hata ikinigeukia vibaya, ikinigeukia bora imemfikia information. Unajua tuwezi simamisha mishoni moja juu ya msee mmoja wadau. Juu sijui kama DCI Godfrey anaona hii kitu. Sijui kwa nini anaona hii kitu iko kwa sako manze. Sijui kwa nini I feel Afisa George anatandikwa asiongee mingi. Magaidi wanafinyiwa. Kumbuka wakati ambapo wamekuja kurealize hawa magaidi wanaongelea kuhusu uniform, sasa hapo ameanza kupush hiyo story kabisa. Yaani mission imesimama juu ya story na uniform. So sasa hii wana focus sana na vitu ambazo hazina maana. For now, unaona story kama uniform. Hiyo ni story ambayo hata DCI Godfrey angeichunguza baadaye. Lakini angalia tumepotelea kwa uniform. Na nyinyi mnaona jana wakati alikuja alianza kusema aje, tuangalie uniform kwanza mazee. So we fail to understand what's really happening. But nilisema on the other side, anaweza kuwa afisa si mbaya. Maybe ni nini? Ni kawaida yake. Na nyinyi wadau mkasema anaongea sana. Afisa si anafaa aongee wadau. Afisa anafaa aongee. Afisa hiyo afaa anyamaze. Kumbuka huyu ni mkubwa wa kina George. Mkubwa wa kina George na Deno. So lazima aongee ajue vijana wake wanaendelea aje. So yeye naona afocus sana na hii nini? Hii kesi ya watoi. Yeye ana focus na hii kesi ya nini? Ya uniform. Uniform na kumfuta kazi nani George. But it's okay. Mjua wadau, mimi siwezi wa nini? Siwezi wa, as in, niseme aje? Siwezi wakosoa zaidi, lakini the thing is, let's wait and see. But for me, mi nataka kwa hii live yenye inakuja, wadau muongee pale kwa comment section. Nataka tu ndio DCI aone, DCI Godfrey aone. At least Samaritan akiona hata akiwa OC anaweza piga simu sasa. Ah, mimi, yeah. I wish wadau, hebu mlike the video ifikie watu wengi. Mlike hii video ifikie watu wengi. Then the other thing guys, nimewambia channel ya live ni hiyo ambayo niliwekea link hapo na bado nawekea link hapa hivi. Make sure mmejoin. Hiyo ndio itakuanga channel ya live peke yake. Hii itakuwa tu ya kuupload videos juu iko suspended. Hii channel iko suspended. Very soon nitakuwa nilione kama watairudisha itakuwa sawa. So mkifika kwa hiyo channel mgeni, hiyo link nawekea hapo kwa comment section. Make sure you like the video, subscribe, ehe, na pia mcomment hapo hivyo. Wadau ni sawa, tupatane.